Habari yako na karibu kwenye taarifa yetu ya habari hivi leo. Mimi ni Baruan Muhuza.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Tunaanza na muktasari.
Yuko kwenye very critical condition, lakini ni stable. Yuko kwenye
Mbunge Lissu aendelea kupatiwa matibabu hospitalini mjini Nairobi, Kenya.
Hili lingine la Mheshimiwa Tundu Lissu ni mapema mno kulizungumzia.
Polisi yaongeza wapelelezi kuchunguza shambulio dhidi ya Lissu.
Rais huyu anaturudisha nyuma. Sasa jamaa, mnako siko huko mnakokwenda.
Mzee Mwinyi akoshwa na hatua za kimaadili zinazosimamiwa na Rais Magufuli.
I would just resign and let this thing go.
Odinga asema haoni sababu ya Kenyatta kubaki kwenye kiti cha urais.
Mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu anaendelea na matibabu katika hospitali ya Nairobi nchini Kenya baada ya kusafirishwa jana kutoka Dodoma akiwa na majeraha ya risasi aliyoyapata mwilini mwake kutokana na kushambuliwa na watu wasiojulikana. Wakati Lissu akiendelea na matibabu hayo, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema wanaendelea na upelelezi ili kubaini waliohusika kwenye tukio la kumshambulia mbunge huyo na tayari wamepeleka wapelelezi makini mjini Dodoma. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Temaluge Kasuga.
Hapa ni katika hospitali ya Nairobi nchini Kenya ambapo mbunge Lissu anapatiwa matibabu yake kwa sasa. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na makamu wa rais wa chama cha wanasheria Afrika Eric Mutua wakazungumza na wanahabari wakiwa hospitalini hapa.
Mheshimiwa Lissu anapata medical attention na tunaweza kumsecure at least for the time being. Yuko kwenye very critical condition, lakini ni stable. Yuko kwenye critical condition lakini ni stable. Tutaendelea kuonana na ninyi as we monitor closely the recovery of Honorable Lissu. We hope ataweza eventually ku come out of the hospital in good health. Sasa hatuwezi kuzuia maofisa wengine au Watanzania wengine wakuja kumwangalia mgonjwa washindwe, lakini angalau tuliona kwamba kama watu waliweza kumpiga mtu risasi over 20, hawa walikuwa ni assassins, hawakuwa wanafanya utani. Na kama amepona tukamwacha pale Tanzania, they could also come back and kill him easily. Sasa tukaona angalau tujaribu kumpeleka mbali kidogo, tuweze kutafuta kwanza treatment, lakini pili vile vile security yake angalau iweze kuwa at least asifikiwe kirahisi sana kama ilivyokuwa ingeweza kufanyika kwa Tanzania.
Ningeshawishi serikali ya Kenya hasa wale wa linda usalama waangalie kwamba usalama wa Lissu umelindwa vizuri hapa kwa hospitali, kwa sababu kama kuna watu wanataka kumuua basi wanaweza tu kumfuata hapa Kenya ama wanaweza tuma watu wengine hapa Kenya ili wammalize. Kwa hivyo ningeomba serikali, ingekuwa naibu sana kama ameletwa hapa kwa sababu ya usalama kudhoofika huko probably Dodoma, na hao watu wamfuate wakuja kumuua hapa Kenya. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri sana watu wa Kenya ama serikali ya Kenya ichukue hili jambo kwa makini na kwa haraka ili wamlinde. Kwa wakati huu nimekuja na sijaona polisi wakiwa hapo wamesimama. Kuna nafasi kuwe na polisi hapa wanauliza wewe ni nani na unataka nini, unafanya nini, kwa sababu kumwacha kama mgonjwa ni rahisi sana kumuua hapa.
Ikiwa ni siku moja tangia kutokea kwa tukio la kupigwa risasi mbunge wa Singida Mashariki, lakini pia mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, mkuu wa jeshi la polisi nchini Kamanda Simon Sirro amezungumzia hatua za awali za kuanza kupelelezi wa tukio hilo.
Hili tukio limetokea, tunalipeleleza na tuko serious na hili tukio. Na hapa ninapozungumza ni kwamba baadhi ya wapelelezi wetu wazuri tumeshawatuma kwenda kuongeza nguvu Dodoma. Niwahakikishie Watanzania kwamba wale waliofanya hili tukio Ni lazima tutawakamata, na ukamataji huu utawezekana kama wananchi watatupa taarifa.
Tukataka kujua polisi wamechukua hatua gani toka Lissu asikike akisema kuwa kuna gari ambalo limekuwa likimfuatilia.
Alikwenda kituo gani cha polisi akaripoti? Ndio swala la msingi, kwa sababu unatishiwa tishiwa, huendi kituo cha polisi, unakwenda kwenye mikutano unatishiwa tishiwa, si sahihi. Ni mwanasheria, anajua haki zake, anajua watu wanaomtishia, ameripoti wapi.
Huko mjini Dodoma, Spika Job Ndugai akalazimika kueleza kwa nini mbunge wake hatibiwi hapa nchini.
Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ilikuwa imeshaagiza ndege mapema ambayo ilifika hapa Dodoma saa 10:30 jioni kwa ajili ya kumchukua mgonjwa na kumpeleka kama ilivyo kawaida yetu hospitali ya rufaa ya Muhimbili kwa matibabu zaidi. Hata hivyo, baada ya mashauriano na familia pamoja na Mheshimiwa Mbowe, kiongozi wa upinzani bungeni, wao walishauri kwamba ni vema mgonjwa akapelekwa katika hospitali ya Aga Khan kule Nairobi. Hivyo kwa kushirikiana na ofisi ya Bunge ilipatikana ndege nyingine ya kampuni ya Flying Doctors na kuondoka na mgonjwa saa 6 usiku kuelekea Nairobi nchini Kenya.
Sambamba na hilo, wabunge wamekubaliana kuchangia gharama za matibabu ya mwenzao.
Kamati ya uongozi na tume wameamua, na tunaomba waheshimiwa wabunge mtukubalie kwamba kwa matibabu haya ambayo yanaenda katika utaratibu binafsi, basi ni vizuri sisi wabunge tukaonyesha mfano katika kuchangia familia na wale wote wanaomuuguza kule kwa kutoa nusu ya sitting yetu ya siku moja. Natumaini hilo limeafikiwa.
Jijini Dar es Salaam, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikalaani vikali tukio lililomkuta mbunge wao.
Na kwa nini tumefikia hapa? Ule mfumo wa matibabu wa Bunge kidogo haukwenda na mfumo ambao si tungelipendelea mgonjwa wetu apate, kwa sababu wao walisema lazima aje kwanza Dar es Salaam, na akishafika Dar es Salaam ndio sasa wataweza kuamua kama aende nje au la. Lakini kimsingi nilivyoeleza, ili uponaji wake nao uwe wa haraka katika mazingira yale, tumekaa na wataalamu wetu, tumeona kwamba ni vizuri akaenda kutibiwa sehemu nyingine, ambapo hata yeye akiwa amesinzia hata kuwa na wasiwasi kwamba labda jamaa wanakuja tena.
Mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu ameshambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana mjini Dodoma akiwa kwenye gari yake, na kwa mujibu wa Spika Job Ndugai, shambulio hilo limetekelezwa kwa risasi kati ya 28 hadi 32. Temaluge Kasuga, Azam News.
Kufuatia hayo, Spika wa Bunge Job Ndugai ameitaka kamati ya Bunge ya Ulinzi kukutana na vyombo vya ulinzi na usalama kuzungumzia hali ya usalama hapa nchini, ikiwemo utekwaji na shambulizi la risasi lililofanywa kwa mbunge wa Singida Mashariki na kuja na ripoti kabla ya bunge kuahirishwa Septemba 15 mwaka huu. Kauli hiyo ameitoa baada ya mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe kuomba mwongozo wa kutaka kamati chunguze kiini cha matukio yaliyoripotiwa kutokea hayajawahi kuja na taarifa maalum za watuhumiwa. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Siku moja tu baada ya mbunge wa Singida Mashariki kushambuliwa na risasi akiwa anatoka bungeni kurejea nyumbani na kujeruhiwa na risasi 5 kati ya 28 hadi 32 zilizobainiwa na jeshi la polisi kuwa ndio zilizofyatuliwa. Wakati wa kipindi cha maswali na majibu kikiendelea bungeni, ndipo mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe akaomba mwongozo, huku wabunge wengine wakiunga mkono jambo hilo, akiwemo mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari.
Waziri Nape Nnauye alitolewa bastola hadharani na aliyemtolea bastola hatujasikia kufikishwa katika vyombo vya ulinzi wala any statement ya hope. Mheshimiwa Spika, jana amepigwa risasi Mheshimiwa Tundu Lissu ndani ya majengo ya nyumba ambazo ni za mawaziri na viongozi.
Mheshimiwa Spika, sisi tunawakilisha Watanzania milioni 50. Matukio haya, Mheshimiwa Spika, yanaharibu heshima ya taifa letu. Ningekuomba kama utaridhia na wabunge wataniunga mkono, uitake kamati yako ya ulinzi na usalama ya bunge tukufu hili ikae ikutane na vyombo vya ulinzi na usalama tuweze kupata a complete information juu ya mambo haya yanayoendelea katika taifa letu.
Mheshimiwa Spika, hoja yangu mimi ni moja, kwamba hatuna uhakika wa safety ya wabunge. Tunashindwa kutimiza majukumu yetu kwa sababu ya hofu hiyo. Sasa ndio wakati kamati ya bunge ya ulinzi na usalama inakwenda kujadili habari hizo. Nafikiri kuna muhimu sisi kama wabunge kujadili hoja hii hapa ndani kwa sababu ya ulinzi wetu binafsi.
Spika wa Bunge Job Ndugai ndio akaagiza kamati ya Bunge ya Ulinzi na Usalama ili waje na taarifa za matukio yanayofanana na hilo.
Mwenyekiti Mheshimiwa Adadi Rajabu leo yupo na amesikia, kwa maana hiyo naagiza moja kwa moja kamati ya ulinzi na usalama baada ya saa 1 kuanzia sasa wao wakutane katika ukumbi wao wa kawaida ambao wamekuwa wakiendelea na kamati zinazoendelea hivi sasa, ili waanze kuona namna gani ya kulisimamia jambo hili, na watakapokuwa tayari kabla ya bunge hili kuahirishwa Ijumaa ijayo, basi kamati ya ulinzi na usalama watueleze nini hasa na wamefikia wapi katika jambo hili kama lilivyotolewa na Mheshimiwa Bashe.
Nao baadhi ya wabunge wakatoa maoni yao juu ya tukio lililomtokea mbunge Tundu Lissu.
Kama mambo haya hayatakomeshwa, mimi nimetishiwa, kesho anaweza mtu mwingine akapigwa risasi. Hili la kwanza linashtua na linaumiza. Lakini la pili, Tundu Lissu ni mmoja wa wabunge waliolalamika kufuatiliwa na magari, na akatoa mpaka namba ya gari, rangi ya gari, akasema na idadi ya watu wanaomfuatilia. Kinachosikitisha kwamba sikuona hatua zozote zilizochukuliwa, ni kama vile watu walipuuza.
Mtu mpaka anapiga risasi zaidi ya 30 na anafanikiwa tena anaondoka kwenye geti mpaka anakimbia. Ni mazingira kwa kweli ambayo yanaweza kutia wasiwasi na sio kitu kizuri, na ni jambo ambalo linaashiria kwamba tunakoelekea sasa kama taifa tunaelekea sehemu mbaya.
Swala hili limeleta hofu sana. Mji wa Dodoma tumekuwa unajulikana kwamba ni mji salama. Kwa hiyo matukio kama hili limeshtua kidogo, kwa sababu wabunge hatuna ulinzi. Wabunge tumekuwa tunachanganyika na jamii, hatujui kitu gani ambacho kimeendelea ama nyuma ya hili jambo. Na sisi kama wabunge tunakitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua za haraka.
Mambo haya yanayoendelea kwa kweli, binafsi yangu nimepokea kwa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu kama mbunge ambaye unategemea ndio mtu ambaye labda kwenye jamii ingekuwa ni mtu salama zaidi, kwamba anaenda anashambuliwa vile, maanake sasa wananchi wetu huko mtaani sijui inakuwaje.
Na bunge basi limeahirishwa mpaka Septemba 11 mwaka huu, ambapo ndio itamalizika mkutano wa 8 wa bunge la 11 hapa mjini Dodoma, ambapo tayari maazimio matatu yameshapitishwa na maswali zaidi ya 50 yameshaulizwa na yamepatiwa majibu, ambapo ni kati ya maswali 125 ambayo yataulizwa kwa katika mkutano huu wa 8.
Kiongozi wa upinzani nchini Kenya ambaye pia ni mgombea wa urais kupitia muungano wa NASA Raila Odinga amesema mambo yanayoendelea kwa sasa nchini Kenya ni vizuri Rais Uhuru Kenyatta akajiuzulu. Odinga ameeleza hayo hii leo wakati akizungumza na waandishi wa habari na kudai kuwa baadhi ya watumishi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini humo wanakabiliwa na changamoto ya vitisho kutoka serikalini. Rahab Fred anaarifu zaidi.
Bado hali ni ya kurushiana maneno kati ya NASA na Jubilee tangu mchakato wa uchaguzi uanze nchini Kenya, ushindi wa Uhuru Kenyatta uliotenguliwa na mahakama, na wakati huu ambapo raia wa nchi hiyo wanasubiri uchaguzi wa marudio Oktoba 17 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari, Odinga anasema ni jambo la busara kwa Rais Kenyatta kujiuzulu na kuacha kile anachodai kuwa kiongozi huyo anawalazimisha Wakenya wamuunge mkono, wakati ni dhahiri kuwa yeye ameshindwa kwenye kinyang'anyiro cha urais.
But we just want to urge Jubilee.
Tunataka tu kuwahimiza Jubilee kufanya jambo linalofaa. Mimi ningekuwa Uhuru Kenyatta, nikiangalia nini kilichotokea sasa, ningejiuzulu na Ili swala hili lipite, lakini kujaribu kupigana na matakwa ya watu si sahihi.
Resign and let this go. But trying to impose himself against the will of the people is not right.
Sasa anajaribu kuwalaghai watu kwa pesa huku na kule, wakiwalazimisha wamuunge mkono.
Now basically trying to bully individuals here and there, forcing them to give him support.
Kila kitu kiko wazi kwamba hakushinda, hakufanikiwa kwenye uchaguzi, na anajaribu kuwalazimisha Wakenya.
Everything is now clear, has been put bare that he did not win,
Wakenya hawawezi kukubali kulazimishwa.
and is trying to force the people of Kenya.
Tunataka serikali ya Jubilee kufanya kile kinachoheshimiwa kistaarabu, jiuzulu na uache Wakenya waendelee.
People of Kenya will not want government to do what is honorable, civilized. Resign and let the Kenyans move on.
Aidha, Odinga amedai kuwa baadhi ya makamishna wa tume ya uchaguzi Kenya wanapata vitisho kupitia barua pepe kutoka serikalini, hivyo usalama wao uko mashakani. Hata hivyo, serikali ya Kenya haijasema lolote kuhusu tuhuma hizo zinazotolewa na Odinga. Tume ya uchaguzi Kenya iko kwenye shinikizo baada ya upinzani wa NASA kupinga matokeo ya urais wa mwezi uliopita baada ya kubaini dosari kadhaa zilizosababishwa na tume hiyo. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amepanga safu mpya maalum ya kusimamia uchaguzi wa marudio, huku akiwa ameondoa maafisa 6 wa tume hiyo wanaotuhumiwa kuhusika na udanganyifu kwenye uchaguzi uliopita.
Moja kwa moja twende kwenye ukurasa wetu wa Facebook mtandaoni, tumekushirikisha kuhusiana na taarifa ile ya spika kuviagiza vyombo vya usalama kukutana na kamati ya ulinzi na usalama ya bunge kuangalia hali ya usalama. Sasa twende moja kwa moja kwa ndugu yangu unaitwa Festo Mwambela wa Mwanjelwa, Mbeya. Nianze nawe Joseph Mbohio wa Mpanda, Katavi, unasema itakuwa vyema sana, tunaiamini sana serikali yetu na jeshi letu la polisi wana nafasi kubwa ya kudhibiti haya kama walivyofanikiwa huko Kibiti. Hata katika hili wanaweza kuwabaini wote waliohusika. Twende kwako wewe Festo Mwambela wa Mwanjelwa, Mbeya, unasema mimi nadhani ni sahihi sana kuhojiwa, maana mbona wanaofanya matukio haya hawapatikani muda wote? Je, nini kinaendelea? Isihaka Kaburu wa Tabora mjini unasema ni jambo jema kuchukua hatua za mapema kabla hali haijawa mbaya. Ni jukumu la jamii kwa ujumla kufichua uhalifu na wahalifu ili nchi yetu iendelee kuwa salama. Reina Shani, mwenyeji wa Ulemo, Singida, unaandika unasema hilo ni jambo jema sana, spika kalifikiria kama litaendelea, kama litaendana na vitendo, hakika litasaidia sana. Ni ujumbe wako uliotumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Nimepita pia Twitter, bado mjadala ni huo kwa kiasi kikubwa. Nape Moses na huyu anasema masaa, lakini ni saa chache kabla ya kushambuliwa kwa risasi jana. Naamini mjomba utarudi utueleze ukweli wa wauaji hawa, hasa hiyo namba ameandika hapo namba ya gari ulioilalamikia, picha ikionekana ni yeye na Lissu. Mbali na ujumbe wa Nape, Azam TV imetweet taarifa ya vyombo vya habari inasema Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imeitaka polisi kuharakisha upelelezi wa tukio la Lissu kushambuliwa na kuwachukulia hatua wahusika. Taarifa hii imesambaa sana leo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini vile vile kule Kenya, hii ni taarifa rasmi ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya, IEBC. Yenyewe ilikuwa inaeleza kwa nini uchaguzi huu unarudiwa kati ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Katika sehemu yake pale ya pili anasema wamefuata maelekezo ya mahakama kwa ile kesi ya mwaka 2013 ya uchaguzi, kwamba endapo ikitokea mazingira kama haya basi kinyang'anyiro kitakuwa kati ya Raila mgombea na Uhuru Kenyatta. Lakini hawakuishia hapa, wakaendelea. Ile eneo ambao nimezungushia hilo kwa kalamu ya rangi ya blue inasema IEBC wanafikiria sasa kukodisha maafisa watakaosimamia uchaguzi huu kwa ngazi ya urais na ngazi ya makamu ya urais 40,883, lakini vile vile watafanikiwa kukodisha maafisa wengine wa kusimamia uchaguzi kama ambavyo unaonekana hapo, na vile vile ICT watu wa mawasiliano ya teknolojia 580. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa rasmi kutoka Kenya. Ni hayo tu kwa leo.
Mitandaoni kuna mengi huko, na kwa wakati huu hebu tukupatie muktasari wa habari hizi. Mbunge Hussein Bashe ataka suala la kinga ya viongozi wa juu liangaliwe upya. Na maaskofu wawili wa kanisa Katoliki wazirejesha serikalini fedha za escrow. Karibu, tunaendelea na kukumbusha, mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Ivona Kamuntu. Hii ni Azam News. Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi ameonyesha hisia zake katika ripoti ya uchunguzi wa biashara ya almasi na Tanzanite iliyosababisha baadhi ya watendaji wakuu wa serikali kujiuzulu na kusema kuwa hatua hii ni msingi wa kujenga taifa lenye maadili na uwajibikaji. Rais huyu mstaafu wa serikali ya awamu ya pili ameyasema hayo katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Jamal Hashim nyumbani kwake jijini Dar es Salaam na kumpongeza Rais Magufuli kwa hatua anazochukua.
Haya mambo yanayofanywa na ndiyo ilikusudiwa tokea mwanzo. Katiba zetu zimesema hivi, fanye msifanye hivyo, lakini sasa tunakwenda kombo kombo hivi kwa sababu ya mazoea. Mazoea. Rais huyu anaturudisha nyuma. Sasa jamaa, siko huko mnakokwenda, mmesahau. Kwa hivyo ni barabara kabisa alivyofanya. Ndivyo hasa mambo yanafaa kufanya. Anatukumbusha ambayo tunaelekea baadhi yetu tuyasahau.
Umesema anatukumbusha na kweli anatukumbusha. Na hivi jana juzi ripoti ya masuala ya almasi na Tanzanite imewasilishwa mbele yake na ameweza kuchukua hatua pale pale. Hatua hizi nazo anazozichukua, ukiwa kama rais mstaafu unazizungumziaje?
Mimi nazipenda kabisa, nikwambia kwamba anaturudisha tunakotoka, anafanya inavyofaa kufanywa na mlinzi wa watu na mlinzi wa mali ya watu, mali ya taifa, mali ya kwa jumla ndio hivyo. Mimi nakubaliana naye kabisa. Ingekuwa rahisi kufundishwa na kasahau, hata mimi ningesema ningamfundishe. Lakini hafundishwi, anafanya inavyofaa kufanywa. Na namshukuru na namsifu na namtia moyo, namwombea dua aendelee kuyafanya hayo.
Kuna baadhi ya watu labda wanakuwa wanalalamika na wanakuwa wanasema kwamba rais huyu bwana amekuwa mkali sana, anachukua maswala ya hatua bila kwa haraka haraka bila kukaa kidogo na kutafakari. Unadhani wako sahihi?
Sasa hayo nini, kila mtu ana kichwa chake na fikra zake, lakini tumeanza, Mwalimu Nyerere katuanzishia taifa na katuelekeza namna ya kuliendesha taifa. Mambo hayo anayofanya rais huyu ndio hayo hayo iliyomo katika msahafu wetu wa kuendesha dini, yaani msahafu na kutumia katiba, ndivyo ilivyo hivyo. Lakini sio mtu ameiba leo mathalan, nangoja mwakani ndiye mwambie. Ni vizuri mambo pale, bwana mnakosea hivi, na ndivyo anavyofanya huyo rais wetu. Na jambo lililokuwa na taathira nzuri ni kulifanya mapema, si kuliakhirisha. Kuliakhirisha si vyema.
Naam, na kwa wakati huu ni kujulisha tu kwamba awali tulizungumza hivi leo na mbunge wa Nzega Hussein Bashe ambaye amepeleka wazo binafsi bungeni akishauri na kutaka pengine Ile kinga kwa viongozi wakuu wa nchi iweze kuondolewa. Nimemuuliza kwa nini anafikiri hilo kwa wakati huu.
Kauli hii nimeitoa kama maoni yangu na kufikiri kwamba umewadia wakati wa kulitazama upya jambo hili la kinga dhidi ya viongozi. Kwa nini nasema? Na mchango huu ulikuja baada ya kuwasilishwa taarifa za kamati mbili za bunge zilizoundwa na Mheshimiwa Spika, kamati ya masuala ya Tanzanite na kamati ya masuala ya almasi, na yale yote Watanzania wote wameshuhudia. Na katika maoni yangu nilisema kwamba kwa muda mrefu katika taifa letu kumekuwa na matukio mengi yanayotokea ya upotevu wa rasilimali za nchi ama maamuzi mabovu, lakini wanaobeba responsibility siku ya mwisho unaweza kukuta ni watu wadogo. Na ukiyatazama maamuzi haya makubwa yanayokuwa yameathiri maisha ya watu, na ni huwezi kutarajia yakawa ni maamuzi ya katibu mkuu peke yake, kajifungia ndani kafanya maamuzi hayo. Huwezi ukakuta kwamba ni maamuzi ya waziri peke yake kajifungia ndani kafanya maamuzi hayo.
Na Mheshimiwa Bashe,
Na ndo nikasema kwamba umewadia wakati wa kutazama upya. Siwezi kuongelea wamepokeaje watu. Haya ni maoni ya Hussein Bashe. Ukiangalia wananchi waliokuwa wanazunguka mgodi wa Resolute, na Resolute kaondoka kaacha mashimo ambayo hayawezi kufukiwa, ni watu maskini sana. Na ubovu wa mkataba ule, na wale watu hawajalipa kodi, wameondoka. Na leo halmashauri ya Nzega inaidai Resolute zaidi ya bilioni 10 ambazo zimeshindikana kuwa collected to date. Na kwa ubovu wa mkataba Resolute anadai tax refund kutoka serikalini. Je, unajiuliza swali, maamuzi haya yalifanywa tu na aliyekuwa waziri? Sasa nini hoja yangu? Hoja yangu nasema haiwezekani waziri akafanya maamuzi haya bila bosi wake kujua, bila consent ya bosi wake. Kwa hiyo it's a time sisi kama Watanzania na sisi kama wabunge na kama nchi kuwa na dialogue juu ya hizi kinga wanazopewa viongozi. At least wawe accountable kwa matendo yao na maamuzi yao.
sawa sawa, papo hapo papo hapo.
This is very crucial ili kutengeneza taswira ya kuwa na haki katika nchi.
Mheshimiwa Bashe, bado niko nawe papo hapo.
Ndio.
Hili jambo kwa kiasi kikubwa lilikuwa limeingizwa katika mabadiliko ya katiba mpya ambayo ilikuwa imeletwa ndani ya bunge la mabadiliko ya katiba la mwaka 2014 na bado ikashindikana, na wengi waliopinga na katiba hiyo walikuwa ni wabunge na wabunge wa bunge la katiba kutoka upande wa Chama cha Mapinduzi, na wewe unatoka Chama cha Mapinduzi.
Kuwa mimi CCM hakunifungi kutoa maoni yangu. Na haya ni maoni yangu kama Mtanzania na ni maoni yangu kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi ninayewakilisha wananchi wa jimbo la Nzega. Kwa hiyo na sidhani kwamba swala la katiba limekufa, halijafa, bado liko hai. Hoja ya Watanzania kudemand katiba mpya bado iko hai. It is just a matter of
Hussein Bashe, mbunge wa Nzega mjini. Taarifa tulizozipata hivi punde zinasema mahakama ya ufisadi nchini imemhukumu Tabia Omari Kitwiko, mkazi wa Tandale jijini Dar es Salaam, kifungo cha miaka 20 jela kwa kosa la kukutwa na dawa za kulevya aina ya cocaine mwaka 2012 akisafirisha kwenda Hong Kong. Mahakama hiyo pia imemtoza faini ya shilingi milioni 130 kwa kosa hilo. Maaskofu wawili wasaidizi wa kanisa Katoliki wametangaza kurejesha fedha za mgao wa akaunti ya Tegeta Escrow kutoka kwa mfanyabiashara James Rugemalila kutokana na fedha hizo kuhusika na kashfa ya kuchotwa kinyume cha sheria. Maaskofu hao Methodius Kilaini wa jimbo la Katoliki Bukoba na Eusebius Nzigilwa wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam wametangaza uamuzi wa kurejesha fedha hizo kwa serikali katika taarifa ya pamoja ambayo imethibitishwa na kurugenzi ya habari ya Baraza la Maaskofu Tanzania TEC. Wamesema katika taarifa hiyo kuwa walipokea fedha hizo ambazo hawakutaja ni kiasi gani, wakiamini zilikuwa fedha safi, lakini kwa kuwa zinahusishwa na kesi ni vema wakazirejesha serikalini hadi hapo atakapofahamika mmiliki halali. Hata hivyo, Taarifa za ukaguzi zilizowasilishwa kwa kamati ya Bunge ya hesabu za serikali mwaka 2014 ziliwataja maaskofu hao miongoni mwa wanufaika wa mgao, huku Askofu Kilaini akitajwa kupokea shilingi milioni 80 na Askofu Nzigilwa akipokea shilingi milioni 40. Taarifa ya maaskofu Kilaini na Nzigilwa kurejesha fedha za escrow zimekuwa takribani miezi miwili tangu aliyekuwa waziri wa nishati na madini William Ngeleja atangaze kurejesha shilingi milioni 40 za mgao huo, tangazo ambalo lilizua mjadala mzito katika jamii.